Tulia safi. Naomba wote msimame mpunge mkono kwa mtoto wetu. Wote msimame. Asanteni sana, asante sana. Ndugu kijana wetu Tulia Ackson, kwanza tunamshukuru kwa kazi zote anazozifanya. Nakwambia mama yangu ulivyo hapa, mnamuona alivyo, hanenepi wala hakondi, hamuelewi ni sababu gani. Angelikuwa ni watu wengine analizika na hela aliyokuwa nazo, angekuwa mnene hata hapa kwenye jukwaa mkiwa anamshikilia, kwa sababu anawalilia nyinyi. Iko siku atakapotimiza kwamba wana Mbeya wameridhika, atanenepa. Huyu kijana wamesema mengi sana. Kwa kweli huyu kijana hata wenzetu majirani wanapenda kwamba tungelikuwa kama ni mtoto wetu na sisi tungefanya nini. Tunasema kwamba mimi nakwambia kijana Tulia, kwa kweli huko nyumbani hakuna mtu, wanawake wote huko vyungu vinaungua. Yaani ukisema unakwenda wapi, anasema tunakwenda kwa Tulia, tunakwenda kwa Tulia. Je, mtu anayomkimbilia kuna ubaya? Anayokimbiliwa ni mtu anayotenda mema. Hii Mbeya anataka kuifanya na anaifanya tayari, mikataba mengi, maji, barabara nne, mji wote kuutenga. Huu mji unataka utengenezwe uwe mzuri Mbeya kwa sababu ya Tulia. Mambo anayoyafanya, ukiona mtoto wanakwenda hata wazee. Wazee machifu wangu wako pale, hebu simameni machifu wote hapa. Pongeni mtoto wenu anayoifanya kazi. Mtu mwenda wazimu atakayetokea, wamezungumza mengi, atakuwa amelaniwa. Hao wengine wapita njia, wapiga debe kila siku, wanatoka patupu. Uone kama sisi wazee tuko hapa na mtoto wetu tunasema fanya kazi mpaka utakaposema wewe umechoka. Tunaomba wote huyu mtoto wako, wabunge wengine wanasema na mimi nitakuwa vile hivi. Sasa hivi anayoyafanya kazi, wanakata tamaa kwamba mimi nitaadhirika, nitafanya kama ninavyofanya huyu, kwa hiyo hatagombea. Tumpe baraka wana Mbeya, mtoto wetu tumlinde, anatufanyia ni sisi, anashindwa kulala usingizi kwa ajili yetu wana Mbeya. Asanteni sana.